Yes, karibu sana Tanzania Trends, your number one online TV kwa matukio yote ya burudani hapa town pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Zikiwa zimebaki siku 4 tu kuelekea kilele cha Fiesta pamoja na kuanza kwa tamasha la Wasafi ama maarufu kama Wasafi Festival ambalo litaanzia kule Mtwara tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu. Sasa huko mitandaoni vita ni kubwa, inapoelekea ni pabaya. Hii ni vita ni kubwa, unaweza kufananisha kama beef kati ya B.I.G Notorious na Tupac. Sasa hivi uhasama umekuwa mkubwa na maneno yanakuwa yanaendelea chini na wazi wazi, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona watangazaji wa Clouds Media pamoja na watangazaji wa Wasafi TV wakiwa wanatupiana maneno. Tuliona siku ya jana John Ijo alisema kwamba wakivaa bulletproof sisi tuna shoot kichwani, wakati Clouds wanamsema wanasema kwani unateseka, wanakuwa wanapiga majungu na kumalizia neno kwani unateseka. Na Wasafi wanamsemo wao wanasema kwamba sanaa imezaliwa upya, mchezo usiuchezee wewe. Wanasema kwamba tarehe 24 mapinduzi ya burudani yatafanyika, ule mfumo wa kunyenyekea media fulani utakuwa umeisha, na hiyo media fulani si nyingine bali ni Clouds Media Group. Wiki iliyopita Mr Eazi, msanii wa Afropop kutoka nchini Nigeria, alikuja nchini Tanzania kwa ajili ya album listening ya albamu yake mpya Lagos to London, ambapo alifanya interview na kipindi cha XXL na Bidazen. Wakati akiwa kwenye interview alimtaja Harmonize na kusema kwamba alimweleza mengi kuhusiana na show ya Fiesta. Sasa Harmonize yale maneno kama yakamkaa kooni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya conversation yake yeye na Mr Eazi ambayo inaanza Harmonize ametuma message brothers, afu Mr Eazi akamjibu I'm gonna come to one of the Wasafi event na kumention na video. Alafu chini Harmonize hapo amemjibu Madi Madi number one event East Africa, let's shut down Mr London. Alafu Mr Eazi akamjibu Zagadat. Kwamba Mr Eazi atakuja Tanzania kwa ajili ya show ya Wasafi ambayo ni Wasafi Festival na sio Fiesta kama wanavyodanganya mashabiki. Sasa Harmonize kuishia hapo, kwenye caption akaandika maneno yafuatayo: Africa is so proud of you bro, you are true born star, we can't wait to share a stage with you, na kuweka emoji ya fire na bomb kama tatu hivi na kuendelea, my people go listen and download this brand new hit album hashtag Lagos to London at Mr Eazi out now, na kuweka emoji ya world. Na Harmonize kuishia hapo tu, chini yake akaendelea. Sasa hapa ndo patamu kwa kusema kuwa kisha umtagi Choko wenu aliyekosekana kwenye listi ya kwanza ya Dudu, umwambie sisi hatuwalazimishi watu kuja kwenye vitu vilivyobuma, taarifa zinafika mpaka Ulaya. Mwaka wa pili huu ampigi ngoma zangu, na kila anayefika hapo ukimuuliza anataja jina hili, jina Don't fuck with me bro, I was born a star, hashtag Konde Boy. Tukutane Mtwara na Ngwanda tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Na Babu Tale ambaye mmoja kati ya managers wa WCB Wasafi alijibu hapo chini kwa kuandika Konde Boy. Nakumbuka Babu Tale amekorofishana na Fid Q kuhusiana na Wasafi Festival. Fid Q katika promo yake ya kuelekea show ya Fiesta Da alisema kwamba show ni moja kubwa tu, habari za kusubiria sisi tuanze alafu nyinyi muanze, acheni wa upumbavu, na kupelekea katika mitandao ya Instagram kutukanana, Babu Tale kusema Fid Q analelewa na kwanza hata gari ana atafute sabuni utoe upele. Lakini Fid Q baadaye akaposti picha yake na Babu Tale na kuomba msamaha, design kama amalize kama kubwa, na baadaye Babu Tale kukausha kabisa kuacha kumjibu Fid Q. Kina Harmonize naye amekuja mitandaoni, amekuja na hii inaelekea kama ile lebo ya WCB Wasafi imepanic kuhusiana na Wasafi Festival. Kama tunaona Harmonize akilumbana hivi mitandaoni na kuiponda Clouds Media, basi tashuhudia na wasanii wengine kama Rayvanny, Lavalava, Queen Darleen pamoja na mwenyewe mmiliki wa lebo Diamond Platnumz atasema nini? Sasa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza link bell ili kuweka notification on ili kwa kwanza kupata update kwa kile ambacho kina trend hapa town.